Miezi mitano sita iliyopita, nafikiri mwaka wa jana, tulipata changamoto au tulipata ombi la vitendea kazi kutoka idara ya utumishi. Kati ya idara zinazotusapoti sana ni idara ya utumishi, kwa sababu ndio mwenye watu wote ikiwemo sisi tuko mwenye, ndugu zangu. Kwa kile kitengo ni kitengo nyeti sana, kwa sababu masuluhisho yake huwa hayahitaji kusubiri. Kwa hiyo leo mbele yenu pia, ikikupendeza kaka yangu mkurugenzi, nitakukabidhi kompyuta tatu zilizokamilika kwa ajili ya kuboresha utendaji ndani ya idara ya utumishi, lakini kwenye idara zako nyingine kadri mahitaji yatakapotokea. Lengo ni kuona kwamba sio tu tunaomba biashara kwenu, lakini pia tunasapoti ufanisi ili muweze kuwa bora zaidi kuwahudumia watumishi wetu pamoja na wananchi wa wilaya ya Nachingwea. Mwaka wa jana tumefanya CSR zaidi ya milioni 50 ndani ya wilaya ya Nachingwea. Hakuna taasisi yoyote imewahi kufanya nje ya NMB. Lakini tumekuwa walipaji wazuri sana wa service levy. Sisi ndio watu pekee ambao idara ya fedha ni mashahidi, huwa hatufuati kuhusu kulipa service levy. Sisi huwa tunakuja wenyewe mkurugenzi. Ikishawekwa kota ikiisha, tunafika, tunapewa control number, tunalipa. Na kila mwaka tunalipa over 9 million ndani ya halmashauri. Nataka niseme kuhusu service levy kwa maana gani? Jinsi mnavyoendelea kutusapoti, kwa sababu service levy ni zao la mzunguko, si ndivyo? Jinsi biashara kubwa inavyofanyika kwenye taasisi husika ndio unapata ile asilimia ya nini? Ya service levy. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kwa maana tumeamua kuwa compliant ndani ya Nachingwea na nje ya Nachingwea kama benki, tunalipa kodi kubwa sana ambayo ni haki yetu kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Tuendelee kuisupport benki yetu ya NMB kwenye shughuli zetu mbalimbali. Lakini la mwisho, hatujachoka. Mwaka huu pia tutaendelea kufanya CSR kwenye maeneo mbalimbali, lakini tulikuwa tunazungumza siku moja ndugu yangu mkurugenzi, tunataka tutoke kwenye CSR hizi za kawaida za madawati, za kupaua. Benki imetenga pesa nyingi sana. Kama mnakumbuka mwaka wa jana na humu kuna wateja akiwemo kakangu Zunda, tulilaunch Jasiri Bondi. Tulinunua wengi Jasiri Bondi, ambayo ile Jasiri Bondi ni pesa ambayo benki inasema hii pesa inakwenda kuiwekeza kwenye vitu gani, ikiwemo mikopo, lakini pamoja na shughuli za uchangiaji katika jamii. Kwa hiyo tumewekeza kwenye sustainability project. Kwa hiyo miradi yote ambayo inahusu utunzaji wa mazingira, sustainability, benki inafanya. Kwa kama kuna mradi ambao unahitaji support, tutoke huko wataalamu watusaidie kuchakata wa mazingira, fedha zipo zimekaa kwenye mfuko wa shati kwa ajili ya kufanya hilo. Na kwa kuanza hilo, nichukue fursa hii kukutangazia ndugu yangu mkurugenzi na DO sekondari na viongozi wengine, shule yetu ya Rugwa tulipeleka miti na siku ile ulikuwepo, ulitupandia mti pale. Ule mti wako ulioupanda pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya umeleta baraka. Kati ya shule ambazo zimefanya vizuri kwenye utunzaji wa ile miti kwa mkoa wa Lindi na shule hizo mbili, Rugwa ikiwemo. Maana yake ni nini? Sio tu wametunza mazingira pale Rugwa, lakini wanakwenda kupata token ambayo haipungui milioni 15 kutoka benki ya NMB. Sasa hilo ni dogo. Yaani miti ni ya kwetu, watakaa vijana wetu, tutatunza mazingira yetu, lakini tutakwenda kupata nini? Token kwa ajili ya kufanya vizuri. Hiyo yote inaonyesha usimamizi mzuri wa mkurugenzi na timu yako kwenye kufanya vitu ambavyo tunavianzisha.